New Generation Mzaramo Business aka Black Arabic, napatikana Singida mjini, maeneo ya dampo la Msufini. Leo ni siku ya uhuru, tunasherehekea sikukuu ya uhuru. Kwa hiyo nimeungana pamoja na serikali kuhakikisha kwamba tunasherehekea kwa pamoja, lakini kubwa zaidi nimewakumbuka wafungwa ambao wafungwa ni binadamu kama sisi, isipokuwa ni sehemu tu ya mapitio ya maisha, ni sehemu ya mafunzo. Naamini watakapotoka watakuwa kama sisi. Kwa hiyo nimealeta baadhi ya vitu kwa ajili ya kuunga mkono kuwapatia wafungwa ambao wako ndani ya gereza. Vitu ambavyo nilivyovileta ni sabuni, shuka, blanketi, toilet paper pamoja na pedi kwa ajili ya kina mama, madela upande wa kina mama pamoja na mitandio. Kwa hiyo vifaa hivi vyote nimevikabidhi nikiwa kama mdau mfanyabiashara wa Singida mjini, nimejitolea kwa nafsi yangu kwa ajili ya kuwaunga mkono wafungwa ambao wako ndani.
Kwa nini wafungwa? Kwa nini umechagua hapa?
Huwa tunaenda katika vituo mbalimbali, lakini leo nimependelea kuja katika gereza la Singida ambalo lipo katika mkoa wangu, na pia niliweza kuwasiliana na mheshimiwa mkuu wa mkoa pia na kuunga mkono pia kitu ambacho amekifanya asubuhi, upandaji wa miti. Kwa hiyo tuliweza kufanya mawasiliano na mimi nikiwa kama mdau nikaamua kuchangia sehemu ya udau wangu kuleta hivyo vifaa katika gereza. Kwa sasa ninawaomba sana wafanyabiashara na wale ambao wana vipato vikubwa na wale ambao wenye vipato vidogo wakumbuke kutoa ni moyo. Mimi sio tajiri, isipokuwa nimekuwa na moyo wa kuweza kuwasaidia. Hawa ni ndugu zetu na binadamu kama sisi. Kwa hiyo na sababu kubwa ambayo nifanya nilete hasa siku kama ya leo, ni siku nzuri sana. Leo ni siku ya uhuru. Kwa hiyo wenyewe pia wanahitaji faraja. Kwa hiyo wakiona kama tunawasapoti pia wadau wanajisikia vizuri. Na pia tunaomba hapa walipo wasijisikie kama ndio mwisho wa maisha. Hapana, ni sehemu tu ya mafunzo. Kwa hiyo wakitoka warekebishe yale makosa yao waweze kurudi katika jamii, tutawapokea, tutaishi nao kama kawaida. Na ndio maana tunawasapoti na kuwaunga mkono. Hapa tumeleta belo za mtumba robota ambazo hazijakatwa, meni sweta moja, yani sweta za kiume, duveti blanketi belo moja, suruali za kiume cadet belo moja, madela na vitu vingine vingine kama vile mafuta, dawa za meno. Wastani gharama kama 1,800,000.
Kwa niaba ya mkuu wa jeshi la magereza CGP wetu pamoja na mkuu wa magereza mkoa, ninaunga mkono na kutoa shukrani za dhati kwa Bwana Mwarabu Mweusi ambaye kwa njia moja ama nyingine amependelea leo hii kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika kwa kufanya tendo hili la huruma. Kwanza, Mwarabu Mweusi anaonyesha ndio balozi kwa wafanyabiashara wengine kwa kuonyesha tendo hili. Kwa misingi hiyo, Mwarabu Mweusi anapeleka ujumbe kwa wengine ili waone ni jinsi gani au waliomo humu ndani wanaweza kupewa misaada mbalimbali. Mtu yote anaowiwa kufanya hili tendo, jeshi la magereza alikatazi, ili mradi hawavunji masharti ya usalama wa gereza au ile miiko tulioiweka. Mimi nimpongeze sana Bwana Mwarabu Mweusi kwa hili tendo alilofanya leo. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kuna jamii ambayo inakusikia hivi sasa na inaweza ikasikia ikawiwa kuja kutoa. Ni kipi hasa ambacho ni mahitaji makubwa sana ambayo wanahitaji ndugu zetu?
Mahitaji kwa hao wenzetu wafungwa na mahabusu ni mengi sana, kwa sababu sio kwamba kila kitu ambacho labda serikali inaweza ikaweza kukidhi, lakini wanaweza kuletewa vyakula ili mradi tu vyakula hivyo vinaruhusiwa kiutaratibu kuingia gerezani, sukari, mchele, hata kama hivyo ulivyoona sabuni zimeingia. Ni mahitaji ambayo ni ya kawaida kwa mwanadamu. Hivyo mahitaji yote ambayo yanatumika kwa mwanadamu, sisi tuko tayari kuyapokea kwa masharti tu kwamba yawe ni halisia.